Serikali ya Benin imesema kiongozi wa jaribio la mapinduzi lililofeli nchini humo amekimbia katika nchi jirani ya Togo na ameitaka Lome kumrejesha mara moja. Kwa mujibu wa afisa mwandamizi wa serikali aliyezungumza na Reuters, mamlaka za Benin zinashinikiza hatua za haraka za kisheria ili kuhakikisha mtuhumiwa huyo anakabidhiwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Jaribio hilo lilitokea Jumapili asubuhi ambapo kundi la wanajeshi lililofanikiwa kwa muda mfupi kukiteka kituo cha television cha taifa na kutangaza kuwa wamemwondoa madarakani Rais Patrice Talon. Hata hivyo, jeshi la Benin likisaidiwa na uwezo wa kijeshi wa Nigeria pamoja na ujasusi na msaada wa kimazingira kutoka Ufaransa liliweza kuzima jaribio hilo ndani ya muda mfupi. Serikali ya Benin imesema juhudi za kuimarisha usalama zinaendelea na inawahakikishia raia kuwa utulivu umerejeshwa, huku ikisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kikanda katika kupambana na vitisho vya uasi na mapinduzi katika eneo la Afrika Magharibi.